Kwa ufupi, haya mafunzo ni mara ya pili sasa. Tunafahamu kabisa tuliona ni vyema tukashirikiana kwa pamoja na Tanganyika Law Society kuhakikisha kwamba tunakwenda kutatua tatizo la uhaba wa mawakili ambao wanajishughulisha zaidi na kesi za haki za binadamu pamoja na kesi za katiba au yale mashauri mahususi yenye maslahi kwa umma. Katika mawakili wote waliosajiliwa ni vigumu sana kupata hata moja ya 10 ya mawakili ambao wako well trained au wako very conversant na wana hamu ya kuendesha mashauri ambayo ni ya haki za binadamu, ya kikatiba au yale yenye maslahi kwa umma. Kwa maana hiyo, mtandao wa watetezi wa haki za binadamu tukaona kwamba ni vyema tuwe na grupu au tuwe na kikundi cha mawakili wa haki za binadamu Tanzania, Tanzania Human Rights Lawyers Working Group. Some other countries like Zimbabwe, they have gone to that level, wanazo hizo working groups, na lengo ni kuhakikisha tu kwamba at least we have human rights lawyers at disposal, kwamba na katika maeneo yote ya nchi, not only concentrated in Dar es Salaam. At least Dar es Salaam tunaweza tukasema iko very rich katika kupata mawakili ambao wanaweza wakadili na kesi kwa muda wowote ambazo ni za haki za binadamu. Tulikuwa tuna uhaba mkubwa sana kwenye kule mikoani, lakini as of now toka grupu hili limeanzishwa, ndugu mgeni rasmi, tumefanikiwa angalau kila mkoa kama sio mmoja basi unakuta kuna mawakili wawili ambao in case of anything, kama kuna kesi yoyote ambayo inahusiana na masuala ya haki za binadamu, public interest litigation, angalau kwa reasonable price au wakati mwingine hata kwa kujitolea, tayari tuna mawakili wa namna hiyo. Na tuna lengo la kuwa na session za namna hii ni kuhakikisha kwamba tunajua kabisa wote tunasoma sheria, lakini sheria ina michepuko mingi. Kwa hiyo sasa katika eneo la haki za binadamu, hata kama una LLB, una LLM, still kama hujajiweka vizuri katika maeneo ya haki za binadamu hautakuwa wakili mzuri kama hautapata orientation nzuri ya maeneo haya ya haki za binadamu. Na ndio maana tukasema tuanze zaidi na hawa, na utaona wengi wengi hapa ni mawakili ambao ni upcoming, lakini tunao mawakili senior pia kwenye group letu, akina Mpoki na wengine wengi. Nadhani leo tu hawakuweza kufika sababu ya shughuli za TLS zinaendelea maeneo mengine, lakini ni jopo ambalo limejumuisha both senior advocates, sasa wale ambao wako interested na human right kwa ajili ya kusaidia kumentor upcoming hawa mawakili ambao ndio wanaingia kwenye field. Na lengo ni kutaka tu kuhakikisha kwamba as a country hatuwezi tukaendesha nchi bila kuwa na mawakili ambao watakuwa wako tayari kwa wingi kabisa kusaidia nchi kusimamia masuala ya utawala bora na rule of law. Na mawakili ambao wanaweza kufanya hivyo ni mawakili ambao wameandaliwa vizuri katika maeneo haya ya haki za binadamu, masuala ya mashauri yenye tija kwa taifa, la masuala ya katiba. Ni obvious kwamba ukiwa na mawakili ambao asilimia zote wanafanya corporate, basi itakuwa vigumu sana kwa wananchi kupata mawakili ambao wataweza kuwasaidia kusimamia mashauri yao mahakamani pale wanapoona kwamba wameonewa au pale wanapotaka kwenda kulalamikia, kupinga namna baadhi ya viongozi wetu wanavyoendesha masuala ya utawala. Mawakili wanapokuwa wako wengi kila mahali katika taifa letu, itawafanya wananchi waone hamu ya kwenda kurekebisha baadhi ya mambo mahakamani kupitia mawakili wao. Kwa hilo tumelianza kuliona kwa sababu sasa hivi tayari tumeona tuna kesi nyingi zinakwenda mahakamani na nyingine zinafanikiwa. Public interest litigation au mashauri ambayo yana maslahi ya umma mara zote sio kwenda kushinda tu, wakati mwingine ni kwa ajili ya kufanya ushawishi. Unapofungua kesi kwa mfano kama ile tuliyofunguliwa ya kuangalia wale wasimamizi wa uchaguzi, pamoja na kwamba wanaweza wasitaki kutekeleza maamuzi ya mahakama, lakini tayari imeonyesha picha kwamba ni nini kipo katika taifa letu, na mahakama imefanya majukumu yake na sisi tumefanya majukumu yetu kama wanaharakati na kama mawakili. Kwa hiyo utaona kwamba kuwepo wa jopo hili la mawakili ni faida kubwa sana kwa taifa na ni faida kubwa kwa mustakabali wa masuala yote yanayohusu utawala wa sheria, masuala ya utawala bora na masuala ya constitutionalism katika taifa letu. Kwa sababu hatuwezi tukasema nchi ambayo inaheshimu constitutionalism kama hatuna mawakili ambao ni wengi, wako well trained kuhakikisha kwamba nchi inaheshimu masuala yote ya constitutionalism, masuala yote ya kikatiba. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, jopo hili ni endelevu. Walianza mwakani, ni hao hawa tulikuwa nao. Session ilibidi gawanyike mara mbili kwa sababu ya zile modules zile zilikuwa nyingi sana, hatukuweza kuzimaliza Awamu ya kwanza. Kwa hiyo hii ni awamu ya pili ambayo ndio inamaliza sasa zile modus ambazo zilikuwa zinafanya angalau sasa mtu akikamilisha session zote hizi mbili, angalau tunaweza tukasema atakuwa ni wakili ambaye yuko vizuri zaidi sasa kuendesha mashauri yoyote yanayohusiana na masuala ya haki za binadamu, katiba, public interest litigation, lakini pia election petition. Na utaona kwamba leo tunaye Jaji Makaramba ambaye ni mtaalamu katika masuala ya election petitions, akiwajengea pia uwezo. Mwaka jana 2015 tulivyokuwa tunafanya hizi session na majaji, nadhani katika kufanya follow up baadaye tukapata wito kwamba msiwe mnatoa session kwa majaji pekee, kwa sababu changamoto haiko tu kwa majaji, iko pia kwa mawakili ambao wana file hizi petition. Sometimes zingine zinaletwa hazijafuata zile format na utaratibu. Kwa hiyo hii ni fursa sasa kwa mwaka huu kwamba angalau tunaanza na mawakili na pengine tutakuwa na session nyingi sana kuelekea kwenye uchaguzi, kuhakikisha angalau kundi kubwa la mawakili watapata fursa nzuri ya kuwa trained namna ya kusimamia election petition. Kwa hiyo tujiandae kabisa mwaka huu kuwa na kwenye chaguzi zinazokuja kuwa na petitions au unaweza kusema mashauri yanayohusu masuala ya uchaguzi kwa uchache sana yale ambayo yatakuwa yanatupiliwa mbali, kwa sababu mawakili wale ambao tunajua watakuwa wanasimamia hizi kesi, maana wanajulikana wengi, watapata fursa ya kujifunza zaidi namna ya kusimamia mashauri haya ambayo wakati mwingine wakati wa uchaguzi wanasiasa huwa wanawakimbilia mawakili ili kuwasaidia kuona namna gani wanaweza wakapata haki zao wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo kwa ufupi
Kuna kanuni nyingi sana za uchaguzi, na kwa kweli, kwa kuwa uchaguzi unaendeshwa na binadamu, kutakuwa na matatizo hapa na pale, lakini sio kila tatizo linaweza likafanya uchaguzi ule ukabatilishwa. Sio kila tatizo. Na ndipo nilipotoa kesi ambayo ilitokea zamani sana Zanzibar mwaka 1961 kwenye jimbo la uchaguzi la Chake Chake Pemba, ambapo Afro Shirazi, yule mgombea wa Afro Shirazi, alishinda kwa kura moja tu, na yule mgombea wa Hizbu alienda kushtaki, lakini alafu akafuta mashtaka yake. Anajua yeye mwenyewe kwa nini alifuta, lakini kulikuwa na tofauti ya kura moja tu, ambayo hiyo kwa kweli kila mtu angeona kwamba oh, hiyo hasa ndo hasa niende mahakamani, na ungeweza kutafuta kila aina ya sababu kwa nini kukawa na tofauti ya ile kura moja. Lakini mtu unaangalia, je, yale mambo au kule kuto kuzitilia maanani kanuni na sheria za uchaguzi zimefanya kweli uchaguzi ule ukawa sio haki, sio halali na unataka urekebishwe. Kwa hiyo nilikuwa ninachowaambia ni kwamba wanavyojiweka tayari na wanapofanya mafunzo yao ya kuangalia kuhusu habari za kwenda kufanya kesi mahakamani baada ya uchaguzi, watilie maanani hilo kwamba sio kila tatizo, kila utelezi uupelekwe mahakamani.
2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.